Usilalamike lalamike, usilalamike lalamike. Hii yes, sijui nini. Wewe Mungu anajua namna ya kutimiza kazi yake. Weka mipango, isukume, mwambie Mungu ya kwamba kwenye idara yangu hii nataka shule ya Sabato iamke kwa jina la Yesu, iwe na ubunifu. Ninataka vikosi vitembeleane, vifanye uinjilisti, vibatize watu, virudishe zaka. Bwana, ninaomba.
What is the shepherd's voice I hear out in the desert, dark and drear?
Kuna watu tunawaita Mr. and Mrs. Malalamiko. Wao kila siku ni malalamiko. Hao watu wameshindikana. Hii yes. Hao watu wameshindikana. Hii imeshindikana. Hii imeshindikana. Angalia hiki. Oh. Hey, tunawaita Mr. and Mrs. Malalamiko. Amen. Afadhali umesema washindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usilalamike lalamike, usilalamike lalamike. Hii yes, sijui nini. Wewe Mungu anajua namna ya kutimiza kazi yake. Weka mipango, isukume, mwambie Mungu ya kwamba kwenye idara yangu hii nataka shule ya Sabato iamke kwa jina la Yesu, iwe na ubunifu. Ninataka vikosi vitembeleane, vifanye uinjilisti, vibatize watu, virudishe zaka. Bwana, ninaomba. Jambo fulani litatendeka kwa jina la Yesu. Jambo fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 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 Usiwe Mr. and Mrs. Malalamiko. Na darasa langu hili, mzee wa kanisa libadilisha. Bila kushindaje darasa lako? Sasa ukishashindwa kutawala watu 6 mpaka 8, unalia darasa. Yaani ukishindwa kutawala watu 6 mpaka 8, kweli utaweza kutawala milioni 100? Mmoja anasema hata familia itakushinda. Yaani ukishindwa kuwatembelea, umeshindwa kuhamasisha, umeshindwa kufanya watu, kweli ina wasiwasi. Hebu tuendelee mbele. Kwa hiyo anza na wachache, alafu songa mbele. Angalia inavyofanya, alafu utaona namna utakavyoboresha. Kwa nini vikosi vya shule ya Sabato ni vya muhimu sana? Hivi kwa nini? Hiyo iandike. Hivi kwa nini? Kwa nini shule ya Sabato, vikosi vya shule ya Sabato ni vya muhimu sana? Vikosi vya shule ya Sabato kwa nini vina umuhimu? Kwa hiyo unakuta vikosi vile vya shule ya Sabato ni tofauti na mhubiri anapohubiri. Mhubiri anapohubiri huwezi ukainua mkono ukasema mzee Mgande na swali. Mhubiri atahubiri, atamaliza kama Matwarira alivyomaliza, akasema jamani, Mungu awabariki. Hata kama ulikuwa na swali utaenda muulizie huko. Lakini vile vikosi vya watu 6 mpaka 8 vinatoa fursa ya kujadiliana, inatoa fursa ya kuzungumza, inatoa fursa ya kuulizana maswali. Hivyo inasaidia watu kuelewa vizuri imani. Watu waelewe vizuri nini? Imani. Mimi nilisoma tena lesoni iliyoandikwa na Mark Finley, namna ya kutengeneza marafiki. Mnakumbuka hiyo lesoni? Hiyo lesoni nimeisoma mara ya kwanza, nimesoma mara ya pili, na sasa naisoma kwa mara ya tatu. Na bahati mbaya tu sijaja nayo hapa kwenye begi langu, lakini natembea nayo. Nimeamua kuisoma tena upya, maana mimi ni muumini wa kutengeneza marafiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta ya kwamba kama topic hiyo imeletwa ya namna waumini wanavyoweza kutengeneza marafiki wa kushuhudia kwenye kikosi cha watu 6 mpaka 8, ndipo mahali pa kuulizana, mimi nitawezaje kutengeneza marafiki? Hivi mimi nitakwendaje? Unauliza swali, unasaidiwa, unauliza swali, unasaidiwa. Kwa hiyo inasaidia watu kuelewa imani yetu vizuri. Kusudi la vikundi vidogo vidogo, utasoma Matendo sura ya 2 fungu la 41 mpaka la 47.
Utagundua ya kwamba walikusanyika pamoja. Inasaidia, walipokea neno pamoja. Inatusaidia kusoma neno na kupokea neno pamoja. Inatusaidia mambo hayo yote niliyoyaweka hapo, ushirika inatusaidia kuwafikia walio nje, kushuhudia kwa ujasiri, inatusaidia vyote hivyo nimeviweka hapo na viona kwenye screen. Kwa hiyo shule, vikosi vile vinasaidia kushuhudia kwa ujasiri, maana mtaenda kama group. Inasaidia kufikia walio nje, inasaidia ushirika, inasaidia mafundisho na mengi ya namna hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahimiza sana ya kwamba kanisa liweke mpango madhubuti wa kuhakikisha ya kwamba vile vikosi vya watu 6 mpaka 8 vinafanya kazi vizuri, vinafanya kazi vizuri. Katika Gospel to the Gospel Workers inasema hivi: hubiri kidogo, ufundisha zaidi, kwa kusoma neno la Mungu na kuomba na familia na katika vikosi vidogo vidogo. Kwa vikosi vidogo vidogo vimetajwa kwenye roho ya nabii ya kwamba watu wanaweza wakaomba pamoja kwenye vikosi vidogo vidogo. Kwa hiyo lile darasa la watu 6 mpaka 8 mnaweza mkalibadilisha kuwa ni darasa la maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani ana changamoto ya ndoa yake, analeta kwenye darasa lake. Mtu fulani ana changamoto fulani, mnaomba pamoja, mnatiana moyo pamoja, mnatembeleana, mnafurahiana pamoja. Na ndiyo maana nukuu hii inasema ya kwamba kuomba na familia na katika vikosi vidogo vidogo. Inachukua hii ya mwisho, vikosi vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa mashauri ya Mama White inahamasisha vikosi vidogo vidogo. Na mimi natoa ushauri kwenye kanisa hili ya kwamba hakikisheni ya kwamba mnakuwa katika vikosi vidogo vidogo. Na muumini unayenisikiliza, usikose kuwa kwenye kikundi kidogo kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikose. Usikose. Unajua kuna mambo mzee Mganda anafundishwa na kanisa, wakati mwingine tulikuwa hatuyajui vizuri sana, hata mimi mwenyewe. Mwezi wa pili mwaka huu tarehe 7 baba yangu mzazi alifariki pale Tanga. Na baada ya kufariki ndipo nikagundua huduma ya kanisa. Ulikuwa ndio msiba wa kwanza kwenye familia yetu. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye misiba huko, ninahubiri, ninakwenda huko, ninafanya shughuli, lakini ninakumbuka mwalimu wa kikosi cha watu 6 mpaka 8, yeye ndiye aliyekuja jioni moja akanambia, Pastor, hebu tuingie chumbani tuombe pamoja. Huyo ni mwalimu wa kikosi. Akaniambia, Pastor, pole sana, pole kwa msiba wa baba yako, hebu tuingie chumbani. Wale wana kikosi tukaingia nao chumbani, wakanitia moyo, wakaniambia, Pastor, usiwe na wasiwasi, Mungu yuko pamoja nawe. Pastor, usiwe na wasiwasi. Wana kikosi tulikuwa tunakuombea. Wana kikosi tumeona ya kwamba kipindi hiki na majukumu mazito, hebu tumeona sisi wana kikosi kila mmoja atoe 10,000 hapa, tumekuja kusapoti mwana kikosi mwenzetu. Na si hawakufanya kwangu tu, hata wengine wakipata matatizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Fue alituambia hivi ya kwamba mwanakikosi mmoja aliwahi kupata corona. Na sasa kipindi kile cha nyuma, kipindi cha nyuma ukipata corona watu walikuwa wanaona kama ni ugonjwa wa aibu. Hapo nyuma hapo wakati corona tu ndio imeingia ingia. Kwa hiyo akapata corona. Alipopata corona, mtu wa kwanza wa kumpigia simu ni mwenyekiti wa kikosi cha watu 6 mpaka 8. Wakaulizana, mwenzetu amepata corona, tufanyeje? Wakaingia wakamwambia kunywa maji ya tangawizi, kula malimao, machungwa, tunakuombea. Wakati huo mwanakikosi amekata tamaa. Amekata tamaa na anajua ya kwamba nimepata corona ninaenda kufa, lakini kikundi kile cha watu 6 mpaka 8 wakawa wamepangana masaa ya kumwombea.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wamepangana, wewe utaomba lisaa la kwanza, la pili utaomba masaa, na ikiisha masaa 8 wanaroteti tena, wanaombeana, wanapigia simu, umekula malimao, usiwe na wasiwasi, utapona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa njia ya darasa lake likamtia nguvu na kumwombea, na mwishowe akapona kwa jina la Yesu. Sasa ninakushauria kwamba usiache kikosi. Mama White amezungumza, na ukijua ya kwamba nabii amezungumza na Biblia imezungumza, ni vizuri na salama kuwa kwenye kikosi cha watu 6 mpaka 8. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huenda ya kwamba vikosi vyenu vinalegalega, vipone kwa jina la Yesu. Jamani, vipone kwa jina la Yesu. Vipone. Usikubali. Katika Evangelism ukurasa ule wa 115 anasema hivi: maelekezo kuhusu vikosi vidogo vidogo ni mpango ambao umeelekezwa kwangu na yule ambaye hakosei. Asiyekosea ni nani? Kwa mpango wa vikosi vidogo vidogo huo ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa hujaja kwenye kikosi cha vidogo vidogo, Mama T, ina maana huyo mtu amekosea mpango wa nani? Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Wewe unapokuwa unasema mimi sihitaji kuwa kwenye kikosi kidogo kidogo cha shule ya Sabato, tayari umekataa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni huu ya kwamba watu wawe kwenye vikosi vidogo vidogo ili wafahamiane, ili wapendane, ili watembeleane, ili waombeane, ili makusudi anayerudi nyuma kikosi cha watu 6 mpaka 8 wanamtia moyo, wanamtia moyo. Maana kanisa zima haliwezi kukutia moyo, lakini unapokuwa katika vikosi vidogo vidogo vinasaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu. Nataka niwaambie watu wa Rombo, kwa sababu ni mpango wa Mungu, na wazee wa kanisa, wajumbe wa baraza la kanisa, hakikisheni hata mnapoingia kwenye baraza la kanisa, jiulizeni ya kwamba hivi vikosi vya watu 6 mpaka 8 vinafanya kazi vizuri, watu wanatembeleana, watu wanaombeana, watu wanasoma nao pamoja. Niliwaambia ninapenda sana Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Shule ya Sabato hasa kwenye vikosi vidogo vidogo ndiyo injini Mama Elia Muganda ya kutengeneza watu waende mbinguni. Watu wasome Biblia, watu wasome vitabu, watu wafanye nini, watu watembeleane, watu wafanye nini kwa ajili ya wokovu wao. Ndio maana Mama White anasema ni mpango wa yule asiyekosea. Ni mpango wa yule asiyekosea. Hebu tuendelee kidogo. Kama kuna idadi kubwa ya waumini kanisani, wanatengenezwa vikosi vidogo vidogo kufanya kazi sio tu kwa ajili ya kanisa bali pia kwa ajili ya ambao hawajaamini. Kwa hiyo vile vikosi vidogo vidogo vinasaidiana ndani ya kanisa, lakini pia sio tu ndani ya kanisa, na kuwafanyia kazi wale ambao hawajaamini. Wale ambao hawajaamini. Ngoja hili niseme kwa pozi. Katika jambo ambalo limesalia sasa kwako ni kufanya missionary. Siku ile tulipokuwa kwenye ile graduation pale Suji tulikuwa pamoja, mimi nikaondoka. Nilishuka pale Makanya kumzika muumini wetu aliyepata ajali ya gari. Kijana wa miaka 24. Amemaliza degree yake ya masomo pale FM, akapata kazi kwa Wachina na Mchina akampenda sana, maana ni kijana mwaminifu, ni kijana mahiri kwenye kazi. Mchina akampenda, akampa mshahara mzuri, akampa na gari, akampa na kila kitu. Kijana akaamua kuoa huko Musoma, akaenda akalipa mahari huko Musoma, wakamaliza. Akaja Tanga kwa ajili ya kuzungumza na wazazi wake habari ya mipango yake ya ndoa. Kijana active, anampenda Mungu, anafanya shughuli za evangelism.
Baada ya kumaliza maongezi na wazazi wake siku ya Sabato akasali pale Tanga, na Jumapili yake akaondoka, anaendesha gari kuelekea Dar es Salaam. Njiani wanajeshi waliokuwa wana overtake lori wakakosea timing ya overtake lori, wakaenda wakamvaa uso kwa uso. Msamaria mwema aliyekuwa ameongozana kidogo anasema, niliona vumbi likitimka, vumbi na hata mimi sioni ndani, nikajua ile gari imepata ajali. Kapaki gari, wanajeshi wameumia sana. Yule kijana naye akajitahidi akafungua mlango wa gari, akashuka, akaenda akakaa chini ya mti mwisho. Kwa hiyo akahangaika kuokoa maisha yake, kumpeleka pale Wami hospitali, akashindwa, wakachukua ambulance kumkimbiza Muhimbili. Njiani akamwambia yule Msamaria mwema, kaka, inaona nguvu zangu zinaisha. Sasa ninaomba usije ukaniacha. Baadaye wakafika hospitali akafariki. Sasa nikaangalia maisha yetu nikasema maisha yetu hayana thamani hata kidogo. Yaani sasa hivi hapo unaweza ukajiona ni wa maana sana. Maisha yetu yanakuja na kupita. Kazi kubwa iliyobaki, tunza familia yako vizuri, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi ya Mungu. Hata corona hii iliyokuja, wote hapa mligua corona, nyie tu hamjui. Wengine wanajua, wengine hamjui. Mzee Mgana anasema wengine wanajua. Lakini Mungu akakutoa huko. Kuna wengine ambao daktari mmoja aliniambia hivi, ugonjwa wa corona ulikaribia kila mtu aliugua. Lakini ukiona Mungu amekuweka, kuna jambo ambalo bado unahitaji kulifanya. Kwa hiyo nirudi kwenye kile kisa chetu. Yule Msamaria mwema alipoleta ule mwili sasa Makanya, maana wao wazazi wake kwa Tanga lakini nyumbani kwao ni Makanya. Mchumba analia mpaka anazimia. Maana ameshalipiwa mahari, ni process za ndoa, na mchumba amefariki, kijana aliyemaliza chuo kikuu, future ya maisha, na ni firstborn wa familia, baba mwenyewe amechanganyikiwa, mama mwenyewe amechanganyikiwa, kijana wa kwanza ameondoka ghafla na ajali na kila kitu. Na mchina anasema, jamani, huyu kijana wenu alikuwa mwema sana, kama mna kijana mwingine wa namna hii nipeni. Maana alikuwa ni mcha Mungu sana. Niliamua kuweka kiti changu mimi na yeye, na alikuwa ananipa vitabu vya kanisa. Sasa yule Msamaria mwema ni nadhani Catholic, amesimama anatoa shuhuda, akaangalia ile jeneza. Akasema, Robert, nilikuwa sikujui, lakini nilikuona ni mwema, na ukasema nisije nikakuacha. Robert, sikukuacha. Robert, sikukuacha, nimehangaika na wewe mpaka hospitali, mpaka unafariki. Robert, nimekuleta nyumbani. Aliposema hivyo, yeye Msamaria mwema akaanza kulia kwa uchungu ule. Maisha yetu haya yanakuja na kupita. Fanya kazi ya Mungu. Ndicho Mama White anachosema hapa, ya kwamba vikosi vidogo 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 hufanya kazi sio tu kwa ajili ya kanisa, bali pia kwa ajili ya ambao hawajaamini. Vile vikosi vya watu 6 mpaka 8 vifanyie kazi wale ambao hawajaamini. Wale ambao hawajaamini. Vikosi vidogo vidogo kanisa la Wasabato. Moja, Biblia inasupport vikosi vidogo vidogo. Biblia yenyewe inasupport vikosi vidogo vidogo. Roho ya unabii inatilia mkazo vikosi vidogo vidogo. Hayo mawili muyashike vizuri. La kwanza, Biblia inasapoti vikosi vidogo vidogo. Ni mpango wa Biblia. Lakini la pili, roho ya unabii nayo inasisitiza vikosi vidogo vidogo. Inasisitiza vikosi vidogo vidogo. Vikosi vidogo vidogo vinaonekana kufanya vizuri katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Vikosi vidogo vidogo ndiyo zana pekee itakayoimarisha kanisa la Waadventista wa Sabato.